Mbele, alafu wanaongea wakiwa wanasema hapana, hiyo mmetumwa nyie, na kama mmepewa hela kaeni kimya. Hao waliouliwa, huyo anayekazana kusema kwamba wameuliwa wachache, kuna idadi ya kuuliwa ndio uhuzunike? Kuna idadi ya kuuliwa ndio huzunike? Mbona hapa kuna msanii mmoja amefariki, wasanii wenzake wanakazana kumposti posti na kuweka emoji za machozi. Sisi tukisema ni mmoja, sio roho ya mtu hiyo. Kwa hiyo tunachotakiwa kukiangalia ni kwamba hiyo karata ambayo wanaicheza na nyingine ambazo watazicheza wala zisitupe shida, zisitusumbue kabisa. Litakuja hapo, watakuja kusemwa Mngoni sijui na Mnyakyusa, watatupa kila aina ya karata. Hizo karata zisitusumbue. Sasa hivi wanayoitumia kubwa sana, na hao UVCCM wanayoitumia ni kubwa. Kwanza alianza ni mwanamke, so what? Kwa hiyo ukiwa mwanamke ndio ufanye maupuzi, usisemeshwe. Aya, wamemaliza wakaona waje na karata hii. Wapendwa, nawaambia Tanzania ni moja. Sasa hivi mimi nikiishiwa damu hamna mtu atakuja hapo aulize huyu hapa Mwislamu au Mkristo, hii damu haiingiliani. Hizo ni imani, na wasije wakamsumbua mtu yoyote. Na mtu jamani, na wasi mtu asije akaenda akakutana na hizo comment sijui Uislamu Ukristo akaja akahangaika nazo. Wamecheza na hizo karata, wanawaangalia watumishi wa Kikristo ubwabwa, wanacheza nao wa Kiislamu ubwabwa, wanacheza nao ambao wana huo ujinga wa kuuza uthamani wa utu wao kwa vimilioni kadhaa, wakati wana millions of money kwenye ardhi yao, wana kila kitu cha thamani ambacho kinatamaniwa na hii dunia. Leo hii unaenda unauza kwa chakula cha siku moja, unaenda unauza kwa chakula cha siku moja. Nasema hivi, karata hizo na nyingine ambazo zitakuja, mimi ninasihi sana, wala zisije zikatusumbua, wala zisije zikatupa shida. Na ninawaomba, ile tunaenda barabarani, mtu yoyote ambaye anakuja kwa nia ya kufanya uharibifu, jamani, hata kama inapaswa afungwe kama kichaa, manake mwenda wazimu waga anafungwa anawekwa pembeni, afungwe aweke pembeni, kwa sababu yametangazwa ni maandamano ya amani, nao wamekubali kuuzika. Huyo mtu anayekubali kuuzika kuja barabarani, wenzake wamevaa suti, wako bungeni na wala hawawezi kuongea, ni mabubu, wala hawasikii, wamewekwa bungeni, yeye anakubali kutumika kama kitu ambacho ni trash cha kutupwa. Kwa nini anakubali kutumika? Sasa ili kumsaidia, maana hata tukiongea hapa bado ni mijinga tu imekaa hapo chini yasikiliza. Sasa kwa sababu tumekuja hapa, tumekuja kukubaliana jambo moja, huyo ili kumsaidia atafungwa vizuri kamba, maana anaonekana amepewa kila aina ya elimu, imekataa kuclick. Dawa yake ni mwenda wazimu wafungwa anawekwa pembeni, huku nchi ikiwa yakombolewa. Hilo ndio lililopo. Maana wanasababisha watu wanapandwa na hasira iliyopindukia. Watu baada ya kuona yale, hata mimi najiuliza mimi hapa, hata ningekuwa nimeambiwa nini, baada ya kuyaona yale pale, ningestepu hatua kadhaa nyuma niseme sitanunulika kiasi hichi hapa. Hivi wakisema wanazoom vizuri, hayumkini watawakuta marafiki zao, washikaji zao na watu ambao walisoma nao miaka ya nyuma, miaka ya wapi, waliachana. Watu tunaachana katika shughuli mbalimbali. Wakizoom vizuri, yani huwezi ukakosa mtu ambaye wamfahamu pale. Mimi nasema ni kwa sababu huwezi ukazoom kila kitu. Potelea mbali hao ambao wamechomwa kwa walikochomwa, potelea mbali ambao wamezikwa, maana wao kazi yao kubwa ilikuwa kuchukua maiti kuuzika. Sijui walivuta bangi kiasi gani kuto kuingiwa na mtetemeko wa kudili na zile damu. Mimi nachoweza kukisema, karata yote atakayotumia ya kinajisi, ya kipuuzi, ya kishenzi, ninasema hivi, tusikubali kutembea na hiyo karata. Yaani chochote kitakachotokea. Gen Z ni namba nyingine kabisa. Yani mimi nasema kama walikuwa wanafikiri walikuwa wanatengeneza kiki, watu wanatoka rundo kama manyumbu wanaenda kwenye ile kiki, so safari hii tena hii imekuwa kitu kingine. Karata hiyo ya kidini imetoka hiyo, na nyingine ambazo zitakuja tutaweza kuzingamua. Yani hizo ndio tutaweza kuzingamua, hamna kitu ambacho wataweza kufanya. Mimi kaka Sama nakushukuru na Mungu akubariki na wote ambao wanaendelea na hii platform. Maneno yangu hayatatosha baraka ambazo ninazitamka na ninaendelea hata moyoni kwangu kuwa ninatafakari kwa ajili ya kila mtu alojitolea. Maneno yatakuwa mengi ambayo yatamaliza nafasi za watu wengine. Niombe hizo barua ambazo zimepelekwa sehemu kadha wa kadha, niombe tupate huo uhakiki, kwa sababu kuna watu Labda wanakuwa wanatamania kujua baada ya hiyo nani kutumwa, hiyo barua iliyotumwa sema Vatikani huko na zilizotumwa huko kwingine, ule uhakiki wa kwamba zimefika, au kuna mlengo wote ambao wanakuwa wametoa labda kwamba tumeipokea hii barua.
Kweli nimesahau kuambia, alinitumia message ya Bill kweli. Barua zote zimejibiwa, zingine wamemjibu kabisa kwa karatasi wakamrudishia kabisa yeye. Zingine wamemjibu, amezipokea. Nadhani akipanda atakuja waelezeni, kwani nimesahau. Yaani sehemu zote alizopeleka amejibiwa na majibu yote yametoka mazuri. Na kila kitu kinafanyika.
Oho.
Kwa mfano kama hii mnaoona kwamba UVCCM wamepanga maandamano, kumbe ni yote ni kwa ajili ya Abel. Ameweka msukumo yule Asha Rose Migiro amempigia simu Mama Samia kumwambia bana, haya maandamano ya tarehe 9 yako kimataifa sana, kwa hiyo usiwaguse kabisa hawa vijana. Ndio maana wameamua kutumia njia nyingine, wamelipa UVCCM. Mtakuja zima kidogo Mike Goshen. Wamesema kuna pesa zimetolewa, wamepewa UVCCM na polisi. Kuna polisi wamelipwa kabisa pesa, watakaa barabarani kwa ajili ya kulinda maandamano, yani waonyeshe kama vile zile nchi za Europe zinavyofanya. Mmeshaona ile mahakamani wanavyokaa Tundu Lissu, wale polisi wanavyokaa pale, na eti wamepangwa watakaa vile kulinda maandamano. Kwa nini walishindwa kuyalinda vile ya tarehe 29? Sasa wanataka eti wale wa CCM wao ndio wakae front na mabango, eti na bango lililopewa kipaumbele ni free Tundu Lissu. Free Tundu Lissu, na sisi tunamjua Tundu Lissu misimamo yake. Yeye anataka atoke mle gerezani kwa njia ya mahakama. Hataki hiyo misamasu ya DPP hiyo. Malizia dakika zako kidogo Goshen, alafu tuendelee. Kama kaka Abiri umeshafika unaweza ukaweka request hapo.
Asante na nashukuru sana kwa hilo hapo, linaenda likiwa linatia moyo na linafanya kwamba tuone kwamba hiyo kazi inayofanyika inawatetemesha, na kwa hakika inawatetemesha kwa sababu hizo damu ambazo wamemwaga watazilipa, na ni heri kununua kitu cha gharama, hata kununua kisiwa kizima au nchi nzima kuliko damu. Damu ikiwa inadai inalipwa kwa damu. Huo ndo uhakika wake, na zinalia zote, zinalia zote, zinalia, watazilipa. La kwangu kubwa kaka Sama, naendelea kukushukuru na niseme ya kwamba hicho ambacho umekiongea kinaendelea kutia moral, kutia furaha. Sasa tamanio ni kwamba watu labda nilikuwa ninasema kwamba hivyo ambavyo wamejibu, yani ikiwa kwamba watu wana ile ushahidi, yani watu wanaweza wakawa wamepata yale majibu wakawa wanayaposti. Unaona, jamii kubwa ya Gen Z wanataka waone yani majibu haya hapa. Unajua kama kipindi kile Tesha alivyotoka akaongea, Mange akawa ameiposti na wanajeshi wengine wengine wakawa wameposti, hatuwalaumu
Ngoja hiyo akija yeye atatuambia yale majibu yaliyojibiwa kwa yani hizo sehemu alizomjibu kwa njia ya barua atazisema yeye, ambayo tutaziweka hewani.
ziwe hewani.
Lakini sehemu nyingi wanatekeleza, sehemu nyingi wanatekeleza. Mfano, barua iliyoenda kwa ofisi ya rais ilitekelezwa, nadhani mliona, waliachiwa wakina Lema wote na kina Heche. Mama aliona aibu kwa sababu ile barua iliambatanishwa na nakala inayosema kwamba viongozi wa kisiasa wote waachiwe. Ndio maana mnaona.